Mambo vipi mdau wa soka? Bwana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, bila kuanza kuzipepesa, kuanza kuzitafuta, zinakufikia moja kwa moja kiganjani kwako. Bwana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni nje ya Tanzania basi niambie unatoka nchi gani. Baadaye baadaye tutaweza kupitia maoni yako nami nitaweza kuchati na wewe kwenye upande wa comment, kushare mawili matatu kuhusiana na taarifa zetu, unaziona vipi? Bana, unafahamu ligi kuu Tanzania bara sasa hivi mambo yamekuwa ni moto kabisa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huku ligi kuu Tanzania bara ikielekea mwishoni mwishoni, ikiwa imesalia michezo mingine. Kuna timu imebakiza michezo minne, kuna timu imebakiza michezo sita, na katika ligi kuu Tanzania bara mnyama Simba ndo ana michezo mingi sasa hivi. Yeye na Namungo ndo bado walikuwa wakishiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo kwa Namungo alikuwa anashiriki shirikisho, lakini kwa mnyama Simba alikuwa anashiriki kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako aliweza kutokea nafasi ya robo finali ambao alitolewa na Kaizer Chiefs. Sasa akaja kwenye ligi kuu Tanzania bara akamkuta Young African anaongoza ligi kuu Tanzania bara, lakini baada ya kuweza kukamilisha vipolo vyake sasa hivi ameweza kusimama kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na jana ametoka kucheza, alikuwa anacheza na Mbeya City ambapo alikuwa na pointi 70, lakini mwisho wa siku ameweza kuongeza pointi 3 baada ya kuweza kumpiga kumshushia kipigo kizito Mbeya City kwa kuweza kumfunga bao 4-1 na kuweza kuongoza ligi kwa alama 73. Sasa mimi ndio kusogezea msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambao sasa hivi umeshika kasi kweli kweli, kwa sababu nafasi ambazo kila mmoja yuko anatamani kuweza kusogea ili kuweza kukamilisha lile jambo lake, kama ni wa kubeba ubingwa, kama ni wa kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika, au kama ni wa kushuka daraja, yote yanaweza kujulikana kwa sababu mtu wa kwanza na mtu wa pili kwenye ligi kuu Tanzania bara anayo nafasi ya kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika msimu ujao, na mtu wa kwanza ni Simba akiwa na pointi zake 73, huku Young African ikiwa na pointi zake 67. Kwa hiyo nao wanatafuta nafasi ya kwenda klabu bingwa, huku mmoja akiweza kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Timu ambazo zinashuka daraja ni timu 4 kama unavyofahamu, na timu ambazo zitakazopanda ni timu 3. Kwa hiyo itapungua timu moja katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara na kuwa timu 17. Sasa na kusogezea msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kuanzia nafasi ya 4, hapa nazungumzia top 4, ambapo nafasi ya 4 anashika Biashara United akiwa amecheza michezo 32 akiwa na pointi zake 49. Unafahamu Biashara ataenda kukutana na Yanga kwenye mchezo wa FA, kombe la shirikisho, ambako kipute kitapigwa siku ya Ijumaa. Huko nafasi ya tatu anashika Azam FC akiwa amecheza michezo 32 akiwa na pointi 64. Unaona bana, huku nafasi ya pili akishika Young African akiwa na pointi zake 67, akiwa amecheza michezo 31, anashika nafasi ya pili akiwa ni tofauti ya alama ngapi hapa? Hapa ni alama 3, anamzidi Azam FC ambaye naye pia anafukuzia nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza akishika mnyama Simba amecheza michezo 29 akiwa na pointi 73, tofauti ya michezo miwili tu akiwa anazidiwa na Young African na michezo 31. Kwa hiyo shughuli unaweza kuiona katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara huko vipi. Huku nafasi 4 za chini, nafasi ya 14 anashika JKT Tanzania akiwa na alama 36, huku nafasi ya 15 yuko EF, unaona bana, akiwa na pointi zake 35, huku nafasi ya 16 yuko Coastal Union akiwa na pointi zake 34, huku nafasi ya 17 anashika Gwambina akiwa na alama 31, Nafasi ya 18 yuko Mwadui na alama 19 ambaye alitaka kumvimbia Young African kwenye sakata lile la 3-2 na kuweza kupigwa goli 2 dakika za mwishoni kabisa. Kwa hiyo huu ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kila mmoja anahitaji kuweza kupata matokeo kuweza kuinusuru na timu yake pale ilipo. Wa kupanda daraja atapanda, wa kushuka atashuka, na wa kuweza kwenda klabu bingwa ataenda. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.